Spika wa Nyamira, spika wa Nyamira, spika wa Nyamira pamoja na ma MCA wa Nyamira County. Eh? Spika wa Nyamira County pamoja na ma MCA, sisi hatujui tutawapea zawadi gani, sisi hatujajua, eh? Sisi hatujajua kwa sababu sisi kama wananchi, sisi kama raia tumesalia mara mingi kuhusiana na mambo ya watu wa Nyamira County. Sisi tunataka kuambia ma MCA wa Nyamira County, ma MCA wa Nyamira County pamoja na spika wao, mumefanya kitu ya maana sana, mumefanya kitu ya maana sana kuimpeach huyu mjamaa anaitwa Amos Nyaribo, Amos Nyaribo, gavana wa Nyamira County, ambapo hafanyi kazi. Tukamwambia wachane mambo ya raha, tukamwambia wachane mambo ya chang'aa, tukamwambia wachane mambo ya busaa, ajenge hata barabara moja, apeane bursary kama magavana wengine. Hakusikia, akaendelea kunywa chang'aa, akaendelea kunywa busaa. Kwa hivyo wananchi wa Nyamira pamoja na ma MCA pamoja na spika, sisi twashukuru sana. Na hiyo maneno tulikuwa tumelia zaidi kwa miaka mingi sana. Tunawaambia ya kwamba huyu gavana wa Nyamira ni bubu, hakuna kitu anafanya, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu amesimama na ma MCA wote wa Nyamira County kuimpeach huyu mjamaa, aende nyumbani, aende kulima nsaka, aende kulima maharagwe, aende kuchuna majani chai, aende kunywa chang'aa, aende kunywa busaa. Huyu gavana wa Nyamira anaitwa Amos Nyaribo, kwa sababu wananchi wa Nyamira wamelia miaka mingi sana. Pia twashukuru sana. Pia sisi kama wananchi twashukuru sana. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, amesikia kilio, eh? Amesikia kilio chetu kama wananchi, kutetea wananchi wetu wa Nyamira County ili wapate haki. Mungu ametusikiza, my friend. Nawaambia Mungu ametusikiza kabisa, eh? Hata mimi mahali niko siamini ya kwamba Mheshimiwa Amos Nyaribo amekuwa impeached, ameenda nje. Hata sisi hatuamini, hata sisi hatuamini, hata sisi hatuamini, lakini twafurahi ya kwamba Amos Nyaribo, Amos Nyaribo, gavana wa Nyamira, saa hii ako nje, kwa sababu tulimwambia peana mambo ya bursary, kwa sababu tukamwambia kuna wazazi wengi wameweka watoto shule, wewe peana bursary, akakataa, akaenda kunywa chang'aa na busaa na vitu zingine. Kwa sasa hivi vile tunaongea, ako nje. Sisi tunataka tena kuambia maseneta wetu, eh? Sisi tunataka kuambia maseneta wetu, eh? Kule bunge la seneti, huyu gavana msimupembeleze, aende nyumbani kuchuna majani chai, kuchuna waru, kulima ngwase, eh? Kuchuna hata mboga, aende kuuza miwa kule nyumbani kwao. Huyu gavana wa Nyamira anaitwa Amos Nyaribo. Kwa hivyo spika wa Senate anaitwa Amason Kingi, sisi twakwambia na wewe usimame kitete vile ule spika wa Nyamira alisimama kitete, na wewe usimame na maseneta. Huyu mjamaa akuwe impeached tena pale Senate, aende nyumbani, aende kunywa hizo chang'aa zake, kwa sababu tuangalia sisi, twaona hana umanufaa wowote na watu wa Nyamira County. Hata barabara peke yake hakuna. Hakuna kitu chochote huyu jamaa amefanya. Kazi yake tu ni kukunywa chang'aa kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia bunge la Seneti. Sisi tuambia bunge la Seneti, watu wa Nyamira County wanataka kuona huyu mjamaa akiwa ameimpeachiwa, aende nyumbani kulima nsaka, aende nyumbani kuchuna majani chai, aende kuuza miwa, aende kufanya kazi nyumbani sasa.